Na mimi namshukuru aliyekuwa gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Hassan Ali Joho kwa kuwa yeye amekubali kuritaya na akaritaya kwa amani, na hiyo ndio njia ambayo tunamwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amuige ndugu yetu Hassan Joho. Na kadhalika, ningependa kumshukuru Mheshimiwa gavana wetu Abdulswamad mchapakazi kwamba umelete nuru katika Mombasa. Mombasa imeshine. Sisi tunakubaliana na wewe, na usikubali katika njia yoyote kuorganize maandamano katika Mombasa, hii miundo msingi ya mji iharibiwe, kwa sababu ikiharibiwa ile serikali itapata hasara zaidi ni serikali yako ya kaunti, kwa sababu saa hii hata kama hupati pesa nzuri kutoka kwa national government, umeweza kujimudu na kuendeleza serikali na mji saa hii iko safi. Je, ukipewa pesa ya serikali si utang'arisha hii mji zaidi? Kwa hivyo tafadhali, sisi tunakuomba ubaki vile ilivyo. Haimaanishi kwamba wewe kwa njia yoyote umeasi ODM. Wewe hutaki damu imwagike Kenya, hutaki damu imwagike Mombasa, hutaki mtoto wa maskini auawe hapa Mombasa. Wewe unataka kila moja awe ameboreka, na tunakushukuru sana na tunakuunga mkono.
Na vile vile ningependa kumpongeza gavana wetu wa Mombasa kwa sababu japokuwa yeye ni memba wa ODM, lakini hajaweza kuongoza maandamano ya Mombasa, na mashallah Mombasa imeng'ara kama unavyoiona, imeshine sana na pia imeweza kuorodheshwa katika nafasi ya juu kwa mambo ya revenue. Upande huo ninapenda sana kumpongeza sana mchapakazi wetu Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hivyo kitu ninachoomba ni amani, ni amani, ni amani. Tuachane na mambo ya maandamano na mavurugo tafadhali.
Kama sisi watu ya Jubilee wa Mombasa County tunamsihi, alikuwa rais wetu wa zamani, alikuwa party leader wetu wa zamani, former President Uhuru Kenyatta, kama vile umeretire, nenda nyumbani, iga marehemu Moi na marehemu Kibaki. Asanteni sana, tuko pamoja.